Tell the society that Jesus is the solution.
Muungano wa kutetea maslahi ya punda sasa umemkosoa waziri wa kilimo Mithika Linturi kufuatia kauli yake ya kutaka kufunguliwa kwa vichinjio vya punda. Viongozi hao wamesema asilimia kubwa ya Wakenya mashinani wanamtegemea punda kwa kazi zao za kila siku na hivyo kuwaidhinisha kama nyama ya kula. Kwa kufungua vichinjio sio tu kuwadhihaki kama wanyama, ila pia kutachangia pakubwa katika visa vya wizi wa punda nchini.
The Association of Donkey Owners in Kenya and the Alliance of Donkey Welfare Organizations call for the cessation of plans to reopen mass donkey slaughter in Kenya. We, the stakeholders and donkey-dependent communities, are greatly alarmed by the statement issued in public on the 17th June 2023 by the Cabinet Secretary, Ministry of Agriculture and Livestock Development.
Manake wenye punda wenyewe hawataki kuuza punda wao. Ukiangalia wakati walikuwa wamefungua mwaka wa 2020, walikuwa wananunua punda kwa 15,000.
Punda akichinjwa itakuwa tu miezi mifupi na miaka 2 itakuja, hautaona mama. Juu wa mama wataisha pamoja na punda, hata pia watoto. Juu punda akichinjwa, mi ndio nitakuwa punda kwa mboma.
So based on the Cairo report, the 600, if you compare the 600 based on the report and the millions of Kenyans, mostly women and children, who are using the donkeys, we cannot compare the numbers.
Na wanawake katika sekta ya uhandisi wa matibabu na matibabu wamelalamikia.